Leo katika Milele Breakfast.
Nairobi. Madam Flora tayari yuko nasi hapa. Maswali ni mengi sana, lakini kwanza tu kumshukuru, kwani alikuwa na mkutano mkubwa sana, lakini kwa heshima za Milele ameamua kufika hapa kwa interview.
Ndio.
Karibu sana Madam Commissioner.
Asante.
Karibu Milele FM kwa mara nyingine tena, kwa sababu ushawahi kuja mara ya kwanza, sio?
Mara ya mwisho tukiwa hapa tulikuwa tunazungumzia huduma namba.
Huduma namba.
Ndio.
Ehe.
Na kwanza kabisa ningependa kushukuru Milele FM kwa kunipatia nafasi nyingine kuwa hapa
Ndio. Ndio. Ndio.
Kweli.
kuzungumzia masuala yanayohusu shughuli za serikali, kwa sababu hiyo ndio shughuli yangu muhimu sana.
Ndio. Ndio.
Nilipokuwa hapa mara ya mwisho tulikuwa tunazungumzia mambo ya huduma namba, na ningependa kushukuru Milele FM na watu wengine ambao walitusaidia kuweza kuhamasisha wananchi wa Nairobi ili waweze kujitokeza kujiandikisha.
Ndio. Ndio.
Ningependa kuwajulisha wananchi kwamba tuliweza kuandikisha zaidi ya asilimia 70.
70%.
More than 70% of Nairobians registered. That is more than 4 million.
All right.
4 million.
Yeah.
Wow.
All right.
Yes, so I thank all the Kenyans.
Wengi wana maswali.
Okay.
Wengi wana maswali. Ndio, tuko na huduma namba. Hatujaanza kuona faida yake jamani. Hata namba yenyewe bado hatuna.
After huduma, yani ile after huduma namba
After huduma. Sasa wenye hawakuchukua wametukana kwa mtandao,
Wanatuangalia wakisema sasa mko na nini sasa?
Hata kuwacheka sasa
Hata kutucheka.
Wanatucheka. Oh jamani.
inawasaidiaje? Ningependa kusema ya kwamba, na nafikiri nilisema hivyo nilipokuwa hapa mara ya mwisho, kwamba tutakapochukua habari zote kuhusu wananchi, kuna kuziangalia, kuhakikisha ya kwamba ile habari ambayo tulipewa ni sahihi, na itachukua muda wa kama miezi mitatu minne hivi ndio tuweze kusahihisha habari yote ambayo tulipewa.
Ndio. All right. Ndio.
Kuna watu wengine hawakuweza kupeana habari sahihi.
Ndio.
Kuna wengine pia si kwa makosa ama kupenda kupeana habari ambayo si sahihi kwa sababu ya makosa ya wale ambao walikuwa wanaandikisha.
Yes.
Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba hiyo habari yote iko sahihi kabla ya kukupatia ile namba yako. Kwa hivyo ningependa kuomba subira kwa Wakenya kwa sababu serikali bado inafanya kazi na tutawapatia namba zenu.
All right. All right.
Habari nasikia zilikuwa mingi mbaya mbaya kwa sababu huku umesema hauna bibi, kuna mwanamke mwingine Dandora amesema bwana yake ni
Na wale
Ni wewe.
wewe. Kuna mambo mingi, unajua ukasema kuna bibi moja, wakiangalia ma list jina yako inatokea kwa wanawake wa saba. Unajua? So wacha tuchuje, wacha tuchuje chuje.
Tuchuje. Upatwe ulizwe tena.
Ulize jamani.
Okay, yupi ndo wako?
Mwakideu, umetajwa.
Manake sofa kuna saba wamesema wewe ndio bwana yao. Chagua wako jamaa. Ama tuwaeke wote tu katika list.
Kumaanisha tutulie, huduma namba itatusaidia.
Ukikubali kabisa kabisa, hilo ni hakikisho kabisa kutoka kwa
Aha.
All right.
serikali.
All right, Madam Commissioner, masuala mengi yametokea especially kuhusiana na hili swala la Wachina. Wafanyabiashara especially wadogo wadogo wanalia kwamba Wachina wanawapeleka mbio sana. Gikomba tumeona visa vya Wachina kuja na kufanya biashara hata za kuuza mitumba pale. Na kuna hata samaki wa kutoka China wanauzwa pale. Na katika ile fish market pale.
Wanachoma mahindi. Wewe unaongea juu ya kweli. Wanachoma mahindi, wako kwa mtumba, wako kwa mtumba kabisa.
Waziri? Ndio. Ndio. Waziri
Wachache wawili wameonekana juu ya bodaboda wakiendesha, na nasikia warembo wanawapenda sana.
Barabara za Mchina sasa zinavutia zaidi.
Bodaboda kabisa.
Kwa nini?
Kushika tu mzungu kiuno, unajua
Mzungu gani? Mchina si mzungu jamani.
Mbona mmekubali jamani?
Bora ngozi nyeupe.
Inavutia.
Okay, asante.
Kwanza wale ambao waliamrishwa, waziri aliongea kwa ukali akasema hawa watakula dina kwao Guangzhou, China.
Yeah.
Hao kweli walikwenda China? Kwanza kabisa tukianzia hapa.
Kwanza kabisa nianze kusema ya kwamba ni kweli tuko na Wachina ambao wanafanya kazi
Ndio. Hapa Nairobi na sisi biashara ndogo ndogo.
hapa Nairobi. Tuliweza kupata Wachina 7, Nyamakima na wengine Gikomba, ambao zile stakabadhi ambazo walikuwa nazo hazikuwa zinawaruhusu kufanya biashara yoyote nchini Kenya, na sheria za Kenya hazimkubalii mtu yeyote mgeni, sio Mchina peke yake, any foreigner kuingia Kenya na kuanza kufanya hizo biashara ndogo ndogo ama kuajiriwa, kulima, bodaboda.
Okay. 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 Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Kwa Kwa hivyo kama kunaye ambaye angependa kufanya biashara yoyote ama kupata work permit Kenya, na nataka kurudia mambo ambayo waziri wetu alisema, anafaa kupata hiyo kibali kwa nchi yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wale wote ambao tuliwashika saba walikamatwa, tumewapeana kwa idara ya uhamiaji ili waweze kuchunguza vizuri zile stakabadhi ambazo wako nazo, kwa sababu kuna zile stakabadhi ambazo waliwasili na kuhakikisha ya kwamba kama walizipata kwa njia halali.
Ndio. Ndio.
Lakini hakika ni kwamba hizo stakabadhi tukiziangalia sisi hatukuona kama ni halali kuwawezesha kufanya biashara hapa Kenya.
Alright.
Na tunafanya mipango ya kuhakikisha kwamba wamerudi nchini mwao.
Oh, lakini hawajakula dina kwao bado. Bado wanakula tu hapa hapa Kenya. Bado wako Kenya.
Ndio.
Alright.
Kuna wale bado wako.
Alright.
Na ningependa pia kuwaomba watu wa Nairobi wasije wakachukulia sheria mikononi mwao, kwa sababu wengine kama wale wako Gikomba walikuwa wameghadhabika sana, kwa sababu mtu kama Mchina anapofanya biashara pale, unajua anakuwa na advantage kushi over our people.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ningependa kuwaomba wasubiri serikali iweze kufuata mikakati yote ambayo inafaa kuhakikisha kwamba hawa watu wameachishwa kufanya biashara hapa na wamerudishwa makwao. Kwa hivyo wasije wakachukulia sheria mikononi.
Sasa Mchina anaruhusiwa kufanya biashara kwa mfano ndogo ndogo akija na stakabadhi gani?
Hakuna.
Haruhusiwi kabisa.
Haruhusiwi kabisa.
Mtu ambaye Ndio.
Kulingana na sheria za Kenya, hakuna ile stakabadhi ambayo inamruhusu Mchina yeyote kufanya biashara ndogo ndogo hapa Kenya.
Business permit.
Hakuna.
Hakuna business permit. Yaani Mchina ukimuona anaendesha bodaboda ujue tu amekosa.
Amekosa. Ukimwona akichoma mahindi, ukimwona ametandika kunaitwa mwarero huko Gikomba, huyo pia amekosa.
Amekosa. Kwa hiyo ni biashara aina gani ambazo anapaswa kufanya hapa Kenya?
Anaweza fanya.
Kuna wale wa China ambao wako hapa Kenya kutengeneza barabara zetu.
Ndio.
Wale wako na kampuni.
Ndio.
Kuna kampuni zingine ambazo labda ni export import companies.
Ndio.
Ambazo ukiwa wewe ni mgeni, si kuwa utakuwa ufungue duka uwe unauza.
Ndio.
Utakuwa na kampuni yako ambayo watu watakuwa wakinunua vitu like promoting trade items from your country.
Ndio.
Such kind of Business.
business.
Ndio.
But the small small businesses, they are not allowed.
Na wenye wamefungua mahoteli, kuna hoteli nyingi za Kichina.
Kama Chinese restaurants?
Hizo ziko.
Chinese restaurants are allowed.
Okay.
Yeah.
So
owned by Chinese.
Yes.
So what kind of work permit ndo inahitajika kwa mgeni kuja kufanya biashara hapa nchini Kenya kwa mfano?
Ile permit ambayo
Ziko na viwango tofauti zile work permit?
Ziko na viwango tofauti, lakini nimesema ya kwamba hizo permit hazipeanwi hapa Kenya.
Zinapeanwa nje.
Zinapeanwa nje.
All right.
Yeah.
Na hata huko nje jamani, hakuna permit ya kuchoma mahindi.
Hakuna.
Ah, sidhani.
Hii biashara ndogo ndogo. Na hawa Wachina wote wanaofanya hizi biashara ndogo ndogo katika Nairobi County, mtafanya vipi, County Commissioner? Kwa sababu wako wengi jamani.
Tunawasaka.
Yes.
Wiki 2 zilizopita tulianza msako wa wote. Nimesema tayari tumeweza kunasa Saba.
Wa saba. Ndio.
Nyamakima na Gikomba, na tunaendelea na msako kwa sababu wengi waliposikia ya kwamba tunawasaka walifunga biashara zao na wakatoroka.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka kuna siku tulikuwa tumepata stakabadhi zao, tukaona kwamba hazikuwa halali.
Ndio.
Tukauliza wale wanafanya kazi kule, security officers, wawalete na original documents zao tuweze kucompare, wakatoroka. So wengi wao
wamepotea tu kwa manyumba sasa.
Wamefunga biashara wakapotea, lakini tunawatafuta.
Huu ni msako ambao unahusu Wachina peke yake ama mpaka wa Sudani?
No, Alex.
Ndio.
Ningependa kueleza ya kwamba kila mgeni, mtu ambaye si mwana Kenya ambaye ako hapa na hana stakabadhi ambazo zinastahili kumruhusu kufanya biashara, tunamtafuta.
Ndio. All right.
Shida ni kwamba Mchina Anaonekana kwa sababu najua
Anaonekana.
Ndio.
Diana angekuwa akifanya biashara kule Gikomba, awe ni Mganda ama ametoka Zambia, watu wengi hawangeweza kumjua.
Ndio. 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 Kumjua. Lakini Mchina anaonekana waziwazi kweli kweli.
Lakini tunawatafuta wote.
Hivi sasa kuna baadhi ya Wakenya hapa Nairobi, wakazi wa Nairobi ambao wanafurahia sana, wanasema kwamba bidhaa zinazouzwa na Wachina zinakuwa nafuu zaidi kwa bei. Kwa hiyo wanavutia zaidi Wakenya wanaoishi Nairobi bidhaa zao Kabisa.
Walipatiana example kabisa.
Kutoka China mpaka Nairobi is around 8,000 kilometers.
Yes. Yes. Yes.
Samaki wake akitoka China afike hapa ni 1500 per kilo.
Ndio. Ndio.
Kutoka Nairobi mpaka Kisumu is 400 kilometers.
Only.
Hiyo samaki ikitoka Kisumu mpaka Nairobi ni 3500. Ewe mtu
Sasa mkazi wa Nairobi anasema, "Ah, afadhali ninunue samaki huyu wa Mchina jamani, anayeuzwa kwa bei nafuu kabisa, yani almost half price."
Na imetoka mbali zaidi.
Na watu wa Nairobi wana benefit kabisa na bidhaa hizi za kutoka China.
Ndio maana nilisema ya kwamba wako wanakuwa na advantage over our people because I mean, process yao ya kuweza kupata hizo samaki inakuwa rahisi kushinda zile zetu za Wakenya.
Yes. Yes.
Lakini lazima tujenge nchi yetu, lazima tujenge watu wetu, lazima tujenge Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo hatuwezi tukawakubali kwa sababu ile samaki ya Wachina ni bei rahisi, tuue biashara za watu wetu ili tuweze kuwakubalia Wachina wafanye biashara.
Ndio. Ndio. Na je, yule mteja ambaye pia ni mkazi wa Nairobi ambaye anapata nafuu, ananunua samaki wake kwa bei nafuu, mtamsaidiaje, County Commissioner?
Ajue ya kwamba yeye si mzalendo, ajue ya kwamba anaua biashara ya mwenzake ambaye ni Mkenya na anavunja sheria, kwa sababu kama unajua kama kuna Wakenya ambao wanataka kununua bidhaa za Wachina, hata tukiwafukuza ama tuwafanye wafunge maduka yao, bado watapitia mlango wa nyuma kununua hizo bidhaa.
All right. All right. All right. Ndio. Kweli.
Lakini ningependa kusema kwamba hilo ni kosa na ni kuvunja sheria.
Ndio.
Kwa hivyo ningependa kuomba wananchi washirikiane na serikali tuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye si Mkenya na hajakubaliwa kufanya biashara anaendelea na biashara hapa Kenya.
Wow, talking about biashara na mastakabadhi za hapa na pale. Nasikia passport sasa, kama una ile mpya ya East Africa, kama una ile mpya ya East Africa by September, wewe na ndege na kutoka hapa inchi, maji na mafuta hampatani kabisa
Mnaonania kwa view sasa.
kabisa.
Okay, kile kilichoko ni kuwa serikali ilitoa mwito kitambo kwamba tunaanza kuphase out zile passports za zamani.
Ndio.
Lakini vile ambavyo Jalango alisema tukianza kwamba anaweza kutumia ile ya zamani ama chome, ningependa kusema kwamba kuwasihi Wakenya wasichome. Huwezi ukapewa ile passport ya kisasa kama huna ile ya zamani.
Mpya. Ndio.
Unajua passport ni mali ya serikali.
Ndio.
Utakapopewa ile mpya utarudisha ile ya zamani.
Ndio.
Kwa hivyo kama hujapata passport mpya, uhakikisha kwamba umeweka ile yako ya zamani mpaka upate mpya.
Zamani. All right. All right.
Kufikia tarehe 1 Septemba, hakuna mtu ambaye atakuwa akitumia passport ile ya zamani.
Ndio. All right.
Na unajua kwa usafiri pia inahitajika uwe na passport ambayo ina expire in less than 3 months. Yes, tuseme tunakaribia, hata kabla tujafika Septemba, tunakaribia wakati ambapo ukiwa na ile passport ya kitambo huwezi ukasafiri, because it should be valid 3 months before the date of your travel.
Ndio. Ndio. Yes, before you travel. Yes.
Kwa hivyo ningependa kuwasihi watu wote wa Nairobi wajitokeze kubadilisha passport zao.
All right. All right.
Yes.
There's been this thing about kubadilisha, especially stakabadhi nyingi katika taifa la Kenya. What is happening? Because unaona kwamba tupate huduma namba mpya, passport imekuja ni mpya. Kuna wakati driving license ilikuwa inasemekana kwamba tupate sijui driving license mpya. Kuna vitu stakabadhi mpya sana katika taifa letu sasa hivi.
Unajua Alex, wakati ulinunua cellphone yako ya kwanza,
Ndio.
sio ile uko nayo sahi.
Kweli.
Umekuwa ukiibadilisha na kuna features ambazo unaona hata wewe zinaendelea kuchange kwa ile yako mpya.
Ndio.
Najua ile uko nayo sahi latest na inakusaidia. Kwa hivyo pia sisi kama nchi tunaendelea tukibadilika kulingana na teknolojia mpya.
Kweli. Ndio.
Kwa hivyo lazima pia sisi to keep up with the times.
Ndio.
Yeah.
Ndio. All right.
Ni kama M-Pesa tu. M-Pesa ilikuja ya kutuma na kupokea pesa.
Ndio.
Saa hizi unaweza nunua nayo airtime. Saa hizi ni bank.
Unalipa bills.
Ndio.
Saa hizi ni mambo mingi. Na
Ndio.
Kwa hivyo
hata reverse call imeingia saa hii.
Hata mikopo
advancing
Hata
unachukua kabisa
technology
mikopo unachukua.
na unalipa.
kabisa.
So watu wajitokelezee.
Asante. Watu wajitokeleze, wabadilishe.
Ndio.
Najua kuna challenge kidogo sana sana pale kwa ofisi yetu Nyayo House, watu ni wengi, lakini tunajaribu vile ambavyo inawezekana.
Ndio. Ndio.
Zamani wengi walikuwa wanasafiri pia kutoka Nakuru, kutoka Kisumu, wapi, lakini tumefungua vituo Juzi juzi waziri alifungua pale Nakuru. Kwa hivyo wale watu ambao walikuwa wanatoka Nakuru kuja hapa Nairobi sasa wanahudumiwa Nakuru.
Ndio. Ndio.
Hivi karibuni kutafunguliwa pia kituo kule Embu ili kuweza ku decongest Nyayo House, kupunguza.
Ndio. Yeah, kupunguza idadi pale. Na mtandaoni mtu anaweza kutuma maombi yake ya kubadilisha passport yake mtandaoni, sio?
Ndio, lakini kuna steps ambazo lazima uje kwa ofisi kama fingerprints na picha.
Ndio. Alright. Ndio. Ndio.
Ni lazima.
Naona nikiwa mgeni wako kesho kutwa.
Hakuna shida.
Hata mimi naona
Karibu, karibuni sana.
Tutaenda pamoja, tutaenda pamoja,
tutakwenda pamoja
Karibuni sana.
tutaenda Madam Commissioner, nitakupigia simu nikuje nihudumiwe straight kutoka kwa ofisi yako.
kubadilisha pasipoti zetu.
VIP.
VIP treatment unataka.
VIP, VIP. Wewe unasema.
Tunarudi katika muda mfupi ujao, msikilizaji, tukiwa na